Ishawahi kukutokea umeongea na mteja ndani ya dakika takriban 40 mpaka 45 au mpaka lisaa lizima, akawa anakuulizia kuhusiana na bidhaa unayotaka kumuuzia? Sasa baada ya muda mrefu wa maelezo kumuelezea kulingana na kile unachotaka kumuuzia, then akaishia kukuambia ngoja nifikirie au ngoja nishauriane na rafiki yangu, labda na mke wangu au na partner wangu wa biashara, alafu nitarudi kununua. Hivi ishawahi kukutokea kitu kama hicho? Mara nyingi imekuwa ikiwatokea sana watu wanaokuwa wanafanya mauzo kwa simu. Sasa ni nini kinakuwepo nyuma ya kitu mpaka baada ya umeshamwelezea mteja maelezo yote kuhusiana na kile unachotaka kumuuzia, alafu mwisho wa siku anaishia kukuambia ngoja nifikirie? Na mara nyingi huwa hawarudi wateja wa namna hiyo. Nadhani wauzaji mtakuwa mashahidi. Mara nyingi mteja anayekwambia ngoja nifikirie huwa harudi. Sasa ni nini huwa kinakuwa behind the scene? Ni nini huwa kinakuwa nyuma mpaka mteja anakuambia ngoja nikafikirie? Kitu cha kwanza kinachokuwa nyuma ya hivyo vitu, kunakuwa na sababu mojawapo kati ya hizi tatu nitakazokwenda kukwambia. Unatakiwa ufahamu hizo. Kuna sababu mojawapo kati ya hizi tatu ninazokwenda kukwambia. Sababu ya kwanza inayokuwepo mpaka mteja anakuambia hivyo, anakuwa hajakuamini. Yani tafsiri yake anakuwa kwamba sijakuamini kwa 100% kulingana na hiki ulichoniambia. Kwa hiyo anakuwa hajakuamini, anakuwa hajapata zile proof ambazo zinaweza kumfanya akuamini, aendelee kukuamini zaidi. Kwa hiyo jukumu lako kama muuzaji ni kumuonyesha zile social proof. Kama tuchukulie labda kwa mfano unauza dawa, au mara nyingi unapendelea kuchukulia mfano dawa za uzito, za kupunguza uzito, unaweza kumuonyesha wale watu ambao uliwahi kuwauzia wakapata matokeo na wakakutumia kwamba mwanzo nilikuwa hivi na sasa hivi niko hivi. Unaweza ukamtumia kulingana na bidhaa yoyote ile unayouza, ambayo unaweza ukapata ushahidi au amini ushuhuda wa ule mtu kabla na baada ya kutumia, ukaweza kumtumia yule mteja wako. Lakini sababu ya pili inayokuwepo nyuma ya hicho kitu ni kwamba anakuwa anasema kwamba anachokuwa anafikiria ni kwamba sioni suluhisho kwa sasa hivi, kwamba kwenye hiki unachoniuzia sioni suluhisho la tatizo langu kwenye hiki unachotaka kuniuzia, na pia sioni uharaka wa kutatua ili tatizo nililo nalo. Kwa hiyo katika yale maongezi yako unakuwa hujamuonyesha kama kile kitu unachotaka kumuuzia kinaweza kikatatua tatizo lake. Kwa hiyo huenda umepoteza muda mwingi sana kumuelezea, lakini katika maelezo yako yote hajaona kwamba kile unachotaka kumuuzia anaweza akapata suluhisho. Kwa hiyo jukumu lako kama muuzaji ni kuhakikisha kwenye yale mazungumzo yako unamuonyesha kwamba hiki nitakachokwenda kukuuzia kitakwenda kutatua tatizo hili na tatizo hili, lakini pia usipokipata kwa muda huu utakosa. Lazima umtengenezee mazingira ya uharaka ili aweze kununua kile unachotaka kwenda kumuuzia, kwa sababu bila kufanya hivyo, bila kutengeneza uharaka hawezi kuuza. Na unatengenezaje uharaka? Ni pale ule uharaka unatakiwa uambatane na maumivu, kwamba asipokipata kile kitu kwa muda huo atapata maumivu fulani, aidha maumivu ya kihisia au maumivu hata ya kupoteza fedha. Kwa hiyo kumbuka, kama hakutakuwa na maumivu hakutakuwa na uharaka, na kama hakutakuwa na uharaka basi huwezi kufanya mauzo. Ndio maana mteja anaishia kukwambia ngoja nikafikirie, kwa sababu anakuwa hajaona uharaka kwenye kile unachokwenda kumuuzia. Lakini sababu ya tatu inayokuwepo ni kwamba ile bei uliyomwambia anakuwa hawezi kuimudu, hawezi kui-afford. Kile unachotaka kumuuzia hawezi kukimudu. Na siku zote wateja tunasema, au mara nyingi huwa tunasema wateja huwa sio wa kweli. Hawezi akakwambia moja kwa moja kwamba hii bei siwezi kuimudu. Kwa hiyo jukumu lako ni kuhakikisha unamuonyesha uthamani ulingane na ile bei ya kile kitu unachotaka kumuuzia, kwa sababu uthamani kama haulingani na ile bei unayotaka kumuuzia, moja kwa moja atakwambia mimi ngoja nikafikirie au siwezi kuimudu. Kwa hiyo leo nilikuwa nimekuletea hizo sababu tatu. Kwa hiyo ukiongea na mteja wako akakwambia kwamba ngoja nikafikirie, unatakiwa ufahamu kwamba hivyo vitu vitatu nilivyokuambia hajaviona. Kwa hiyo jukumu lako kama muuzaji ni kuhakikisha kwenye maongezi yako, unaweza hata usitumie muda mrefu kuongea na mteja, usitumie muda mrefu sana. Jambo muhimu na la msingi ni kumtengenezea hizo sababu tatu.
Jambo sababu ya kwanza, kumuonyesha kwamba kuna uharaka, kwamba unaweza ukatatua tatizo lake, lakini pia bei na thamani zinalingana. Lakini pia unaweza ukawa unamuuliza maswali kulingana na kile anachotaka kukinunua, ukamuelezea, ukamuonyesha kwamba unaijua bidhaa yako. Leo nimeamua nikuletee hizo sababu tatu ambazo ukizitumia vizuri, mteja hawezi tena kukuambia kwamba ngoja nikafikirie, kwa sababu akifikiria ujue tayari amekwisha kupata. Akikwambia naenda kufikiria, hawezi kurudi, kwa sababu wateja huwa sio wa kweli. Asante, endelea kujifunza, usichoke kujifunza, kwa sababu maisha ni kujifunza.